Na lengo likiwa ni kugundua vipaji, kukuza wanariadha wajue right hawa na kuandaa Tanzania kwa mashindano ya kimataifa ikiwemo Commonwealth 2026, World Athletics Championship na michezo ya Olympic 2028. Pamoja na kwamba ni mkoa, lakini bado tunapambana ili kuweza kupata wanariadha ambao wataliwakilisha taifa hili kwenye michezo hii. Mfululizo huu tunatarajia kuwa na watoto ambao ni wanariadha 3,000 ikiwa tunalenga miaka 6 hadi 17. Sambamba na hilo, tunatarajia kuwa na wazazi na wanajamii wanaoanzia 10,000 na kuendelea.
Mfululizo wa matukio haya ulioandaliwa na DAA ni msingi wa mpango wa miaka 4 wa maendeleo wa kuendeleza sekta ya riadha unaolenga kujenga mfumo endelevu wa riadha kuanzia ngazi ya watoto hadi ushindani wa kimataifa. Kupitia haya matukio, DAA inalenga kuandaa wanariadha wa baadaye wa mashindano ya kimataifa na kitaifa, kujenga kizazi kipya cha wanariadha watakaowakilisha Tanzania katika ngazi ya kikanda na kimataifa. Lakini pia kulingana na programu hizi zitakapokuwa zikiendelea kufanyika na kukamilika kwake, DAA ina lengo la kuwa na akademi yake ambayo itajulikana kama DAA Academy, DAA Athletics Academy.
Ni rahisi kuwafundisha wale watoto au kuandaa wale watoto kabla hajatufikia sisi. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza hapo kwamba uwezekano wa kupatikana wale watoto unakuwa rahisi zaidi kupitia kule kwa walimu wa shule za msingi na sekondari, kwa sababu wale walimu wenyewe ni makocha pia wale watoto, kwa sababu bado hawajatoka nje kwenda kufundishwa nje, wengi wanakuwa wako mashuleni, wanakuwa tunawatambua kwa urahisi, lakini tutawapata kiurahisi.